Has ever gotten.
Yeah.
Najua huu msee ni African leader kabisa. I think that's unajua ausemaga yes.
Ni Tinubu, si Trump.
Kimuseveni.
Ni Donald Tinubu.
Huyu msee akiingia tu hivi akina Sudi the same day, let's
Hey.
Yani
change the constitution. Alafu kuskafogo si ndio inafaa kuwa ni ya Kafogo ama?
sasa tena unaona sasa tena shida tena.
Yeah.
Juu sasa
Kuskafogo hata ajui AI.
Okay.
Wazapata ati Kafogo anasoma AI kwa ti ai ai. Yeah.
na inakutengenezea na unaweka
So if Nani is typing something, Ruto is typing something kwa AI, what is he probably asking it?
Oh, okay.
breakfast, lunch, supper na snacks in between.
Yeah.
Na ujue 30 ni crew. Sasa kuna watu wa ocha. Juu mchana mtaambia watu waende home.
Yes. Na watu waoche udishi. Unajua sisi, yeah, sisi unajua ni
Waudishi kwanza ni Waluya.
So umesema hata kisiagi ni
watu ati kasembe, sembe inatushana hivi uko sawa. Wocha naendaga mpata msee solo ni sembe inatushana hivi.
Yes. Unatafuta kitoweo hujui mahali iko.
Yeah.
Iko huko ndani imefunikwa na sembe.
Yeah, Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 440 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na Lau, wengi wenyu na guess mshaimchekiki kwa TV akidance ama akido something at the end of Disco Matanga. So na kwa Disco Matanga as a writer na producer, si ndio?
Yes, writer producer Disco Matanga.
Yeah, but imekuwa long since tuonane.
Imekuwa few years. The last time I think ilikuwa 2016. Well, kwa events tumepitana pitana, but 2016 pale tukifanya Ikenya Arts.
Yes. Yes. Kitambo sana.
Kitambo, kitambo.
Yeah. So nini, umekuwaje?
Imekuwa fiti. Tunapambana, tunajenga industry. So after Ikenya tulifanya theater kiasi, ka transform, kakuja TV. Pale Njoro wa Uba tukaandika.
Okay.
And then now Disco Matanga ikakuja. Disco Matanga, and then kuna issue mpya tuko nayo ya Wenja bado inaitwa Sumbua Sako.
Oh, yeah, Sumbua Sako. Yes, hiyo iko Maisha Magic, eh?
Iko Maisha Magic.
Yes.
Sumbua Sako, na theater pia tunashikilia.
Oh, okay. So, kuwa kina Winja wagaja?
Waga poa sana, ule dem ni mtrue sana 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 sana.
Yes.
And then alituintroduce kwa world yake.
Yes.
World yake pale Mudungu imekuwa kaa home.
Hiyo place inaitwa Mudungu.
Mudungu, Vihiga County, Mudungu, Mudungu.
Ni Emodung.
Eh.
Mudungu.
'Cause inakuwaga interesting sana kucheki vile ni kama nyi huenda and you take over the whole village.
Yes, we actually do.
Yeah.
Tunaendanga tuna shake up your economy kiasi. Like by the time tunatoka huko, wanakuanga wamefeel hiyo economy, kumbe kuwa na uzito.
Yeah. Yeah.
Juu unacheki tukishoot, na Oliver Lona hata saa zile tuna storyline juu tuki storyline tunaendanga tunakaa huko tu.
Oh, okay.
Mimi, Awinja, Tosh, boys fulani anaitwa Asu.
Yeah.
Ule mwenye ufanya Lil Mbiru.
Yes.
Storylining tunaenda tunakaa huko siku kadhaa. Tunatengeneza story and then tunarudi Nairobi sasa kuandika, and then sasa time ya kushoot tena tunarudi huko na kikosi.
Yeah.
Hii tunaangalia watu ka 30 kutoka Nairobi, watu ka 35 hivi kutoka Nairobi. Tuna wa house kwa kina Awinja, and then now tunaanza shoot. Tunaweza fanya shoot for 14 days.
Yes.
The last time season 2 tumefanya 14 days mfululizo. So that means kwa hizi 14 days kuna extra roles zenye community wanakam kufanya. Kuna wale wazai, kuna hizi kama kukiwa na disco matanga una need extras kaso mbili.
Yeah.
So hiyo hao wote ni watu wanalipwa.
Oh.
Watu kuna mshahara, kuna do.
Yeah.
Ni Hollywood.
Yeah.
Ni Mudungu Wood.
Yeah.
Ni Mudungu, Mudungu wood, eh?
Ni Mudungu Wood.
Yeah.
So unaona asubuhi unaweza toka kwa gate hivi upate watu wako hapo hivyo nje. Wanauliza leo tunafanya nini? Juu wamezoea, wanajua hii hawa watu wakiwa huku kuna kazi.
Oh, okay.
So mtu anajua akitoka hapo hivi leo anatoka na pesa ya unga, ama ya kitoweo.
Kwani hiyo place ya kina Winja ni big aje? Nyi wote nyu house tu hapo tu within the home.
Within her mother's house ni iko na space poa. Alafu pia tume create sense of community kwa pia cast na crew.
Yes.
Such that bedrooms tunaweza jipata tumepatia madem. And then some maboy tunaishi kigangster.
Yeah. Yeah, living room.
Tunapiga living room, tunapiga mattress na tuna doze.
Yeah.
Na hiyo huwaga inabamba sana juu story tutapiga mpaka saa 8 usiku tukiwa tumesahau call time. Ni ngware. But tunaona ni hiyo ni kitu inabamba wase, ni kitu ina nice wase sana.
Yeah. Okay, alafu Ubda alipass.
Gora mbili. Gora mbili alikuwa amekuwa na noma, amekuwa na noma ya kidney yake ilikuwa inamsumbua. Hata tukishoot kuna time tungembaia dawa, kuna time angeenda hosi. So amekuwa na noma ya hiyo nini inamsumbua. So amerest na tunasema tu ni mapenzi ya God.
Yeah.
But alikuwa mtu, alikuwa vibes, alikuwa vibes sana sana sana. Gora alikuwa anatupigia mawimbo, mastori saa 8 usiku, saa zile tunashoot ma night scenes. Gora atakuja atupigie mastori huko, atupigie wimbo. Na akiambiwa vile ana act, akielezewa hivi ndio unafanya nini, anaingia anapiga.
Okay, 'cause I'm a Buddha, like I think the few times tumebonga juu ya Disco Matanga iko nini mubongaga juu yao vile waga such good actors.
Yeah.
Like how do you turn wase wale si actors into such good actors?
I think ni ina stem from Awinja mwenyewe, from VK ku create hiyo environment for us na kumeka wase wajue that hii kitu tunafanya first ilianza na story. Story tunafanya ni story natural, ni story yao.
Yes. Yes.
Si kitu yoyote foreign tumekam tukawaletea tukawaambia tunapiga story ya Wajaka ama ni culture yao, ni vile hufanya vitu.
Yes.
So the easiest way, hata saa zile nina script huwaga siandiki lines zao.
Yeah.
Nitaandika description za hii scene ase wanafaa kufanya ABCD. So director atawaita tu kando, awaelezee kwa hii scene tunataka kuachieve hivi, tunataka kuachieve hii ritual.
Yes.
Nyinyi hata ndio mnaweza tu guide ni nini hufanyika kwa hii kitu. Na wale wazani wa passionate sana na story yao. Kuna time hata tumewahi pause kwa scene kwa sababu tulirealize kumbe mali tulikuwa tumetoa information. Hata ikuwa hatukuwa misinformed, ni vile tu tulikuwa tumehata juu ya subtribes.
Yes.
Unajua Waluhya subtribes 42 ni wengi hawa, si 42 ni I think hata ni more.
Kibao.
But tulikuwa
Nyi uko kwa subtribe gani pale Kakamega?
Maragoli.
Oh, mara goli, mara defender. Tulikuwa na hizo jokes za kipumbavu tukiwa toi.
Oh, mara ni nyingine.
So tulikuwa tumehata kitu ya Wamara na Wanyore na wa Banyoro. So azai wakasimamisha set tukiwa katikati ndio tuna rehearse tuanze. Wakasema hapana, haifai kuwa hivyo. Hii sisi kwetu tunaifanyanga hivi. So tukasimama, wakaipitia, wakatuambia vile tunafaa kufanya, wakajicast, wakaambia wewe utasema hivi, wewe utasema hivi, wewe utafanya hivi. Na hivyo ndio si ufanya, hivyo ndio wazee ufanya.
Yeah.
Like wao waambiwa scene yao iko hivi, and then sasa wana create lines, wanazisema, and that's what waga natural sana.
Oh, yeah, 'cause inatokeaga vizuri kabisa. Alafu nini umelearn about the Luhya culture after kukaa hapo, ile maybe ma differences na nyinyi ka Sapere?
Hata sisema ni differences, but anyway, Waluhya ni watu communal sana.
Yeah.
Sana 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 design, hawaishi viseparate. Mimi nasema kwetu, unaona kama hiyo, kama matanga tu. Story ya matanga ndio waga fascinating sana na wase. Ase matanga huwaga ni job kwao. Hiyo siku afadhali watu wasifanye job.
Yes.
Unajua si Kiambu siku hizi unaweza zika na urudi uende ufungue duka.
Yeah, urudi job.
But wale wase hiyo kushikiana, hiyo ya tulikuwa tunaweka tukishoot, tulikuwa tunaweka hiyo gada, hiyo mziki. The version of Isikuti. Tunaweza anza mziki tukienda kwa boma ama tukienda kushoot. Watu watakaa mtu. Watu wanakuja, wanataka wamesikia, so wanajua hii ni mazishi na tunafaa kusimama na hiyo familia. So wanakuja tu na wanakaa na wanakaa na nyinyi na mnakaa na mnakaa mpaka asubuhi. Not that mse ako jobless ama ana form, but ni hiyo sense of community. Na hiyo ndio kitu waga imeshikilia Disco Matanga, na imeshikilia pia Awinja. Hiyo tu wana feel hii ni yetu. So lazima tuiguard kama kitu yetu.
Yeah.
So kuna hiyo like Walunje ni watu vibes sana sana sana. Kuna safety, kuna ile place ni fiti.
Yeah. Alafu hizi nini, since we ndio writer, hizi ma nicknames, akina Mogadishu, hizo waga ni Awinja kama nazo ama we ndio waga umesema kuziwaga mtiaji kwa hiyo show?
Mogadishu, Eastleigh, 4th Street.
Yeah. Yeah.
So zingine ni most nimecome up nazo tu hiyo playfully, kwa sababu pia unajua nimecome kulearn character ya Winja na najua vitu Awinja anaweza sema na vitu anaweza do, so ninamcreatia hizo, najua akisema hii, hii ataua nayo.
Yeah. Yes.
So yeah, super drum, kale nyamu.
Yeah, 'cause ikawa super drama ni bambaga sana. Yeah.
So unakaa super drum ilikuwa I think ilikuwa episode either ya kwanza na ya pili. Winja kaioni akasema hii nitakuwa na nikiona huyu jamaa atakuanga tu super drum.
Yeah. Okay. So tukigo back to your nini, so nyi mkienda kuwrite, mna write mkiwa ocha?
Tuna brainstorm tukiwa ocha.
Yes, mkiwa ocha, just ku get the whole, yes.
Yes.
Alafu hiyo time pia ndio mnafanya scout location ama mnaduaje?
Yes, tunafanya scouting, tunazunguka, tunaona maboma, tunajua tunaweza shoot kwa hii hao, tunaweza shoot kwa rive fulani, Mkidaho, tuna kama hiyo time tulikuwa, kuna time tulifanya bullfighting. Tunaenda hiyo place tunaona bullfighting huwaga hivi, so tunaweza taka kui depict kwa film.
Oh, okay. Alafu nini, another thing pia ni jazz ni vile new setting zile bloopers. So one of the best bloopers ilikuwa ile mtoi anabonga nani nikana practice lines zake. Alafu anamwambia, No, don't do that. We've not started shooting." Then you go like, "No, I'm just practicing my lines." That was such, yeah, I was rehearsing.
I was rehearsing.
That was such a powerful moment yani.
Yeah.
'Cause sasa hii hawa watu wote mkienda huko mnaendaje? Ni magari zinafuatana ama like how's that road trip from Nairobi to sasa na ile time actors wanakam, kila mtu anakuja?
So ni tunafuatana juu unapata kuna gari kama tatu. Kuna gari moja ya Grips kama ile ilikuwa branded, hiyo ni ya Grips peke yake.
Yes.
Imewekwa lights, hizi ma tripods, ma light stands, camera equipment yote iko hapo. And then kuna maybe gari ingine imebeba tuseme kama ile ya Winja iko na a few people.
Yes.
And then sasa kuna Guardian imebeba cast na the remaining crew. So unaona hiyo safari ni msafara tunapiga hapa, tunaenda tunasimama Naivasha, tuna dish Nakuru, tunaenda mpaka sasa mtaani.
Guardian unamaanisha nini? Bus mzima?
Van ile tablet.
Oh, fun. Yeah, ningeshindwa jo.
Oh,
But
Though
inaitwa tablet, eh?
still mko wengi
ni vile bado ni vile saa zingine hata tuendangi wote at once. Juu unapata kuna time wase wa Nairobi wanakaa baadaye, but vile tutakuanga wengi, tunaweza jaza basi na tuende.
Yeah, nacheki.
Si ashaipiga clip ya basi na ilienda ikawapeleka mpaka home na
Yeah, 'cause najuaga hizo pia ndio nani Awinjaki get into character, as in Jackie get into character, you get into character.
Hiyo character yake, yeah.
Sana sana.
Alafu hizo gumboots tolewa tu Nairobi mkienda nazo huko kama ziko ocha tu zinangoja.
Zinakuanga kwa bag fulani hapo. Kama ushaimuona na bag fulani colorful.
Yeah.
Eh,
Ya vitu zake zote huwaga hapo.
ni starter pack.
Hiyo ni starter pack.
Pink dress, ni purple dress na
Yeah.
Purple dress, kuna hiyo kuna ile ya pink, alafu hizo kamisi zote zinakuanga personal
yeah.
Oh.
effects. Hiyo bag ukimuibia, aya, unaweza kuwa umemtenda mbaya.
Yeah. Alafu na guess shoot ikiisha sinabidingi sijui prayers nini, 'cause hiyo sasa wasi wa miss sana jo. Like let's look forward to, 'cause najuaga culture moja ile Waluya wako nayo na Wajaka wageu culture ya mkiingia ni prayer kibao, mkitoka ni prayer. Uko inakuwagaje? I'm guessing ni hivyo, si ndio?
Kwanza kuna big up to Anyanga. Anyanga ni kama sister ya Jackie. Anyanga ndio waga, I think kwa stories kama umemuona, yeye ndio waga anapiga maombi zile za riswa nini. Make a mistake muingie in bits, like mko mumewachana, such that mnaweza ingia kama watu watano in like a span of 30 minutes, ati mmoja ameingia And then after a few minutes mwingine ameingia.
Oh.
Hizo zote ni maombi.
Mm.
Hizo zote ni wewe ukiingia tunakuombea. Wewe ukiingia
Mm.
Oh.
unakaribishwa na maombi.
Yeah.
Anaweza omba mara kaa 10.
Mm.
But anyway ni poa. Alafu pia mnaweza kuwa mmekaa hivi kwa sito, madha fulani akuwe anapita amue kuingia.
Mm. Mm.
Akiingia hivi kwa mlango anaanza maombi. Ni nyinyi mfollow up, ni nyinyi msimame mjue ni time ya kuomba.
Yeah. Yeah.
So maombi nayo wanakuanga nayo sana.
Mm.
So mkianza, mkimaliza shoot, mnakuanga blessed.
Yes. Mm.
Kila kitu mnadu, nyi waga mnajua community na everyone amewaeka.
Mm. Mm.
Mko kwa safe space, mko kwa safe hands.
Yes. Na niko sure pia mkirudi ni zile za wana safiri na vitu zimetengenezwa na mikono ya binadamu ama huko hiyo kitu ni babaga sana ya mikono ya binadamu.
Of course. Lazima. Lazima. Gari zimetengenezwa na mikono ya binadamu.
Mikono ya binadamu.
Lazima. Lakini wewe utumi sana vile tukitoka Jackie juu ni home, kuna time anaweza rudi kama saa yako huko.
Oh, okay. Mm. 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 Yeah.
Kuna time anaweza rudi anaulizwa, mnakuja lini?
Mm.
Mnafanya kwani kunaenda aje?
Yes.
So unaona hata yeye sahi hata skits zake ana have kupanga vile, hizi ndafanyia Nairobi, hizi ndafanyia home.
Mm.
Juu wale watu ulishawaingiza kwa industry, quote and quote, wameshakuwa actors.
Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Design wale watu ni wa natural.
Mm.
I'm telling you, unaona vile si unajua story ya sound na nduthi na nini.
Yes. Mm.
Huko ni very automatic. Wakiwaona, msee akiwaona huko na anakam na nduthi, atasimama azime, juu anajua mkimaliza mtamwambia apite.
Mm. Mm. Mm.
Mtu kama ako kwa hao anacheza mziki, ataizima.
Mm. Oh.
Akiwasikia ama akiambiwa tunashoot hapa, atazima.
Mm. Mm.
Kisiagi.
Mm.
Kisiagi na unajua huko ni kwa Waluya.
Yeah, the heart.
Yeah.
Atazima hiyo kisiagi mpaka mumalize kushoot. Kama inawapigia kelele, ataizima mumalize kushoot and then aendelee.
Mm. Mm. Yeah. But
Like hivyo ndio wame embrace film hiyo area.
mm. Na hiyo pia najua nakuonyesha like how to create jobs, how to create, because try to imagine this is an individual doing all that.
Yeah.
What if this was at like county level, constituency level, najua hivyo, like we can create so many jobs in so many creative ways, because these are jobs that necessarily would never be there, najua hivyo.
Yeah. Yes. Kabisa.
Yeah, like but ase yetu afikiriagi hivyo, inakuwaga sijui ni aje.
Because unajua ocha kuna kuanga na space na inaweza manipulate to any kind of set.
Yes.
Nacheki.
Yeah.
So yeah.
Yeah.
Mimi nasema watu wapeleke vitu kwao.
Mm.
Peleka hizi vitu kwao. Unaona hii ni kitu easily ingefanyika. Juu unaona ni series ya YouTube.
Mm.
Si ati ni series iko commissioned by anyone.
Yes.
Ni series ya YouTube ya unajua Disco Matanga ilikuwa inafaa kuwa skit.
Mm. Mm.
Hiyo concept ilikuwa inafaa kuwa ka skit. Ilikuwa inafaa kuwa skit ya I think 2 parts.
Oh. Mm.
So vile Jackie Awinja na Tosh waliongea wakasema, hebu tuite Lau akam atusaidie kuandika.
Mm. Mm.
So when I came in nikamwambia, hii kitu vile naiona tunaweza ipiga kama series.
Mm. Mm.
Mko na nguvu, mko na nini, tuingie tujenge hii story, tujenge vizuri and then tuandike a whole series na tu upload YouTube.
Yes. Mm.
Of course ni costly.
Mm. Mm.
Mimi nakwambia mwaf hatafikiria food peke yake.
Yes. Enyewe.
Na unajua watu hulipwa, but wewe fikiria tu food peke yake, these 30 people for 10, for 14 days.
Mm. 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 Mm.
Lunch, breakfast, lunch, supper na snacks in between.
Yeah. Mm.
Na ujue 30 ni crew.
Mm.
Sasa kuna watu wa ocha. Juu mchana mtaambia watu waende home.
Yes. Na watu waocha udishi. Unajua sisi, yeah, sisi unajua ni
Warudishi kwanza ni Waluya.
So umesema hata kisiagi ni yeah.
watu ati kasembe sembe inatoshana hivi uko sawa. Wocha naendaga mpata msee solo ni sembe inatoshana hivi.
Yes. Unatafuta kitoweo hujui mahali iko.
Yeah.
Iko huko ndani, imefunikwa na sembe.
Yeah, wanajua kuninicho. Yeah.
So hata budget ya food peke yake ni crazy.
Mm.
So vile tulimwambia hivyo, ilikuwa of course ilikuwa risk moja big sana yenye Awinja aliamua kutake.
Mm. Mm.
Na tukasema ni sawa. If for anything ikuwe tu ina offer employment to huyo msee wa ocha.
Mm.
Kama saa hii vile tuli wrap hata after the first season, msee alikuwa kama anauliza, hey, mnarudi lini?
Mm. Mm.
Unajua ile do nilipata nililipia mtoi chuo, nilibuyia mtoi uniform.
Mm. Yeah.
Aya, nilifanya juu huko hakuna kulipa nyumba.
Yes.
So ni hizo unaona akiget do, hiyo do akiget tu hivi juu tulifika mahali tukasema for wazai, for watu wenye wana nini, hawa hata tutawalipa pade, tutawaekea and then tunawapea bahasha siku ya mwisho.
Mm. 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 Mm.
Anashika hivi do hakuwa nayo, Yeye hujua kwanza alijibamba sana kukuwa set. So hiyo do anaenda anaipeleka shule.
Yes.
Ama anaenda na unapata amelipa karibu term mbili.
Yeah.
So hizo blessings ndio zina to keep going.
So this your idea, Awinja, I don't know where it came from, your design kupatiana like jobs ocha, but it's one of those things we have to commend jo.
Yeah,
Najua
Mm.
kabisa.
kususa how like the amount of poverty kwa hizi ma villages waka so high that if you give them such opportunities, you are educating kids, you are, najua.
Bas, na unawa expose.
Yeah.
Juu unaona hata watu hii kuwork na sisi, juu unaona hata crew, naweza taka sana kubeba crew yangu kutoka Nairobi.
Yes.
But first hiyo cost, second tunataka pia kuempower wale vijana. Vijana wa area.
Yes.
So for all departments, na departments mob, camera department, lighting department, art department, hizo department zote, assistants wao waga wase wa ocha.
Wagani. Yeah.
Waga ni vijana wa ocha. Amemaliza chuo ama ako holiday, hayuko kole saa hii, anangoja kuingia, kuja tukutrain.
Yeah. MC ajaanza kupanic yuko zile za huyo injana anatafuta job yangu jo. 'Cause nasikia kuna time uogopa.
We
Unajua?
Mm.
ogopa sana huyo.
Hapendi popularity.
Sitamuongelea sana lakini amepiga piga simu. Mko area, naona mko area.
Mm.
But I think anafaa sitaongelea pia Winja, but atulie tu, sidhani.
Yeah. Atulie tu. Yes, atulie, like atutry nini, but nikaa tunaonyesha kile mnafaa kuwa mnafanya. Just create
Yeah.
Yeah.
opportunities for people. No one wants handouts. Unajua, au fikiri ati watu wanataka
Mm.
Ati handouts.
handouts. No, people want to work, 'cause unajua tukiwork tutawork tena.
Mm.
Yes.
Handouts.
Nivo, ni moja imekam na imeenda.
Yeah.
Na unaipata after how many years? Ni time ya campaign peke yake.
Yes. Yeah. But tukitoka kwa politics kidogo, acha tubonge juu ya story za domestic violence. Sijui kama mlicheki story. Kulikuwa na story fulani ati a boda boda operator was brutally dungwad to death by his wife in their home in Rongai after he returned with less money than usual.
Yo.
Alafu ilikuwa witnesses reported that the man had just come back from work, having earned significantly less due to heavy rainfall affecting business.
Mm.
His wife confronted him about the household items that were missing and demanded that he provide the money. And when he was unable to do so, an argument erupted between them. Acheki. In a fit of unreasonable rage, she rushed to the kitchen, grabbed a kisu, alafu sensing the nini danger, akatry kuhepa, but akadungwa kwa chest. So mnachekiaje hizi story?
We.
'Cause kama dem yuko married to mse wa boda, lazima akuwe na reality ya hiyo nini, hiyo job si kila siku do itafika bei inafaa kufika. So apparently ama allegedly story ilikuwa ni kulinyesha hiyo siku, saa angeweza kuwaka, alafu dem akamwamulia.
Yeah. Mi naweza sema hiyo ilikuwa catalyst of underlying issues. Ni watu ndio ifike hapo, ni watu wamesha either kumekuwa na kitu before, kumekuwa na kitu imekuwa ikifanyika, imekuwa ikibrew tu pole pole, such that so umse kosa kwa mnado hiyo siku ikaamsha tu hizo mashetani zote. Ndio watu wanaambiangwa ikifika mahali unaona hatuwezani, imekuwa ngumu, oya peace, adios, kila mtu aende kivyake.
Mtemane tu. Mm.
Juu hii sidhani iko tied to hiyo siku peke yake.
Mm.
Iko tied to very many things. Na maybe for example mzee anaweza kuwa amepatikana kwa simu, alikuwa ametumia mtu si pesa, and then leo umekam na pesa si, unaona like ni kitu iko tied to other things.
Alafu hizi I think ni zile relationship za vitisho. Wajegile zile demu kuambiaga mi nikipata ukifanya hivi nitakufanyia hivi, ama chali anaambiaga dem nikipata ukifanya hivi, alafu
Bas.
Mm.
watu fikiriaga ni normal. Naambiaga mtu like that's not normal in a relationship. Hizi kuthreateniana, mi naweza kudedisha, mi naweza kuumiza, mi naweza, najua vitisho hazifai kuhappen.
Yeah.
Yeah, hazifai.
But tumekam tukazinormalize. So hii story ili happen at Masai za Ronga and
Mm. Again amepita tu. Unajua hii ni raya juu pita Lions every day. Yeah?
yeah.
Pita kila kitu.
Yeah. I think yeah. But vile Launa anasema naweza muecho niseme maybe anajulikana kupeleka pesa places zingine. Unajua pia, and I'm not saying, I'm not putting them in a nutshell, but Wase wa bodani wetu wenye uji pride sana na kuwa na nini wakiwa wanaume hiyo sekta.
Yes.
So hii ni kitu maybe anajua there's someone else. Chikidem si fala.
Yeah.
Haezi kuwezi nyesha alafu aseme it's either you unipatie hii do ama uchukue life yako. So but all in all, atu advocate ati nini arguments zinafaa kusolviwa na violence, disagreements, unacheki.
Hazifai hata kidogo. Yeah.
So yeah.
I don't know vile wase survive kwa hizi relationships because both waga maboy na madem.
Yeah.
Hii inanikumbushaga kuna huu stand up comedian anaitwa alikuwa ni Martin Lawrence. Alikuwa anabonga juu story ya crazy deranged, unasema juu ya vile mtu anaweza kuwa in a relationship na mtu na unajuaga huu mtu haiko sawa.
Yeah.
'Cause natry kuimagine hii story, 'cause mi nitaiangalia tu from ile kitu imekuwa reported, which is hakukuja na do enough na kulinyesha. Unajua kukinyesha bodaboda iko na so many limitations, eh? So many limitations. 'Cause hata gari ya kawaida kukinyesha itakuwa stuck in traffic. Unajuaga Nairobi vile huwaga.
Yes.
So that try kuimagine bodaboda, the limitations of kuna places ungeenda zile sasa ziko na matope, hauwezi enda. Kuna places ungeenda zile sasa zimeflood, hauwezi enda. Alafu ati dem iko tu kejani, alafu ameamua ati since hujakaa na do ya kutosha, unaelewa? Like kuna upumbavu zingine zile mtu shindagwa nazo.
Ikuwe noma.
But sasa hii story nataka kuishikanisha na story ya fala fulani pia nilicheki. Kuna fala wa US anaitwa YouTuber Kipri Taylor, arrested after shocking assault on girlfriend, disturbing footage leaks. So umse sijui kama nitaweza kupata hii video. Of course hatuwezi onyesha wase, but umse alichapa huo dem design ingine. Alafu kitu waga funny na States ni the first thing will happen unajua kama wewe ni YouTuber ama kitu kama hiyo, unajua YouTube channel uendaga, YouTube achekagi na hakunaga hiyo ku encourage.
Oh, ikipata uhondo.
Na hiyo ni anywhere. Hata sisi tu ati tuamue kwanza kuchapa mawife, wasaki share tu hiyo footage unatolewa, 'cause ni kama wana encourage. So mse bado nini yake haijatolewa, 'cause niko na check nini yake hajakuwa active for the past 2 years.
Yeah.
I think the last time alipost video ni 2 years. But ukiwatch hiyo footage anapiga huo dem, msana kama anatry kuprotect dem bado anarudi kumchapa. Unajua kuna zile level hauwezi jitetea hata ulikuwa umejam, 'cause if someone has tried to stop you, yeah, kama mtu ametry kukustop alafu bado unaendelea hizi nini, alafu unajua na go back, hizi ndizo ma violent relationships zile tumekaa tukazi normalize.
Hawezi sema ni temporary sanity. Yeah.
Nacheki watu wanatishiana kwa hao, unasikia So majuzi pia tulikuwa tunabonga juu ya kuna boy fulani yuko 17, eh? Alikuwa 17 aka stab dem. Ilikuwa hapa Kenya, sijui kama ulisikia hiyo story.
Ah, hapana.
Boy alikuwa 17 akatry kukatia dem iko 15, dem akakataa, uboy akaenda pamemdunga, si ndio? Alafu kesi ikaenda polepole, unajua Kenya kesi ikaenda polepole, by the time namalizwa boy iko 22. So alikuwa jailed for 25 years last week. Ilikuwa na ule judge alijail nani, Joey.
You Joey.
So kitu kama hiyo ukisikia like mtu wa 17 alistabigi.
Ai, manze ni sad. Yaani saa zile life yake inaanza ndio imeisha. Juu sasa si life yake yote basi atakuwa jela. Ndio ifike hapo ni hiyo kitu tunasema. Yaani watu wana need ku understand that kama huu mwenye uko na yeye haiwork, kuna mwingine itawork.
Yeah, achaneni tu.
Ishia tu itawork.
Acha. Yeah. So hii nini, of course hatuwezi onyesha wasee, but hii sasa ili happen on the ni 30th of March. Huu ndio fala wa US akichapa dem yake tu. Check hizo blow. Hizo ni kitu unaweza do ya dem.
Sheesh.
Like at what level does this become?
Wow.
Alafu mechiki amewalk away. Alafu akarudi, utachiki amerudi tena kumpiga. Acheki. Alafu tumenormalize ujinga in society. Alafu sasa ufala unajua ni kitu moja iliwaga pia na States ni ukiona hii rangi yetu, utakubali, utajua hiyo sheria hufanya kazi.
Kweli.
So nachiki vile dem alikuwa amefura jo. Nachiki side moja ya dem ni so alimtandika sana jo.
Sheesh.
Alafu vitu kama hizi pia musemaga waga scary juu sijui kwa junior uko na daughter?
Niko na daughter, niko na watoto wawili.
Yeah. So hiyo kitu unajua ndio muogopaga sana. Like at some point you'll release your daughter into the wild. Unajua hivyo?
Yeah.
Alafu haujui ata meet nani. Alafu mechiki ni kidrek wannabe fulani, ki light skin fulani jo. Ye alitandika huyo dem design. Haikunibamba hata kidogo. Alafu hii pia imenikumbusha tulikuwa na Mkuru, na Mkuru alikuwa anasema vile scenes kama hizo for actors waga hard. Za actor na get into character ya msee mbaya.
Sana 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 sana.
So we ni kuna show yote ushaifanya ile msee ame get into character mpaka baadaye aka struggle
Snap out.
ku snap out, ile yani ikamuaffect negatively?
Wasiosema imemuaffect negatively, but kuna time nilikuwa na direct Joe Kenywa Njoro wa Uba.
Oh, okay.
Kuna scene alikuwa na need kukuwa violent sana sana sana, na nakumbuka tukihave hiyo conversation akiniambia ana feel anaingia sana kwa hiyo character. Na of course haikuwa ati ni kubwa juu nao format ya show inakuanga ni bits and pieces, but kuna kuanga na hizo moments anakuita anakuambia, hapa tunaweza kill hiyo violence kiasi, isikuwe too much, isikuwe too much.
Yes.
Juu yeye mwenyewe kama the person ana feel imekuwa too much, nimeenda sana, nimeenda sana, nimekuwa violent sana to the other person. Sana sana unapatanga hata ni a lady, and when wewe sio msee wa hiyo design inakaanga kitu foreign kabisa kwako. So tumekuwa na hizo instances kiasi. Kumekuwa na hata stage kuna kuanga na moments zenye una need kukuwa violent, but now tuna have kui fake kiasi, kani slap haifiki, unaruka, but na understand.
Yeah.
I think hiyo ya Mkuru ilikuwa ni Tokodi.
Yes. Yeah.
Juu kwa ile film Tokodi aliingia sana.
Yeah, aliingia sana jo.
Wewe ilikuwa lakini alipiga hiyo character.
Yeah, alipiga. Na hivyo ndio inafaa kuwa. Njo unafaa kuingiaga ile mpaka wasona kucheki. Nilikuwa nasema after kuwatch hiyo movie ningempata jo akikatia any of my relatives, ningemuuliza jo.
Unampiga mangumi mingi sana.
Ningemuuliza like unajua kile una get into. Alafu pia another thing ile mucheki kina majuu, ni theater waga iko respected sana.
Yes.
And I think ni majuzi, was it nani inaitwa nani ile, was it Denzel? Denzel I think alikuwa quoted akisema, "I'm a theater actor who does film, not the other way round."
Yeah.
Yeah. So Kenya una feel tunapatiaga theater the respect it deserves?
Not really. Culture ya theater imewahi kuwa for a minute. Kuna time theater by the way ilikuwa vibrant, hizo makitambo hizo Ngugi wa Thiong'o, but sahii theater imeanza kurudi.
Yeah.
Also pre covid pia watu walikuwa wameanza kufanya vitu, kulikuwa kumeanza kuwa na vibrancy fulani, ikaisha.
Yes.
So sahii hata saa zile tunafanya show za theater waga struggle sana kuget wase wakam theater, but kumekuwa na revolution ya theater na ya storytelling, akina Tom Mboya,
Yes.
una get akina Chatterbox wakifanya Lwanda Magere. So wase wakianza kufanya stori zetu, story tukiacha vile tuliacha kufanya hizo British adapted plays.
Yes.
Juu kitambo ilikuwa hizo fast, hizo Slamming Doors, hizo zote ni stori za Brito, hizo ni stori za UK, Hiyo ya nani ana cheat nani, boing boing nini, hizo vitu zote.
Nakumbuka hizo siku.
But vile tumeanza kufanya stori zetu, wase wameanza kurudi to theater. Na wengine waniu wameanza kukam theater, wanataka kuona huyu Tom Mboya ni nani, huyu Lwanda Magere ni nani. Sahii tunafanya play ya Wangu wa Makeri.
Yes. Oh, okay.
Sijui kama ushaimsikia Wangu wa Makeri.
Yeah, Wangu wa Makeri. Sini like ni the matron wa, is it the Kikuyu community? Ama? One of the
Yeah, jina anajulikana sana because she was the first woman chief. Like aliingia, alikama akakuwa, hiyo time hata ilikuwa inaitwa headman, alikuwa inaitwa headman.
Headman.
Headman. Ma headman bado wako in Kikuyu, in Central. But unaona hiyo irony, alikuwa anaitwa headman na yeye ni madhe.
Yeah.
And this is 1901.
Yeah.
Akakuwa chief mpaka around 1907, 1909 hapo. So yes, so ni story yake, like alikuwa mtu mmoja mcontroversial sana sana sana. Of course ile story yake inajulikanaga sana ni ati alikuwa anakalia wanaume Alikuwa na have meetings zake, alikuwa amekalia
Oh, amekukalia msee.
mwanaume anapiga magoti and then anamkalia.
Oh.
So hiyo ndio huwaga inajulikana about yeye. But ni akona story fiti sana, akona story tamu sana.
Na hope alikuwa na rasa ya kisape si ya kijaka. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan. Cheki jo, na scan hii QR code alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So tukigo back to Denzel, at Denzel is currently starring in a Broadway revival of Shakespeare's Othello at the Ethel Barrymore Theatre, which opened on March 23rd and is playing a limited 15-week engagement through June 8th. Huu ni Denzel. Maanisha Denzel for 15 weeks atakuwa kwa theater.
Ne, ujue amerehearse karibu mwaka mzima.
Yeah, inakuonyesha like how much they respect theater huko.
Yeah.
Because I feel ni kama there's so many opportunities in film and art hapa Kenya zile bado hatuja explore.
Yeah, kabisa kabisa. Like bado tunapambana.
Yeah.
Sisi sema bado tunapambana. Juu unaona for them to do that inamaanisha hata after hizo 15 weeks bado watafanya hii performance for like a whole year.
No.
Watatake a break a few months and then warudi tena waifanye into 2026.
Yes.
That's why unapatanga Lion King bado inafanywa. Sisi ni hard for you kufanya hiyo play moja. Na play moja una get so much, unatoa kila kitu ukiingiza kwa hiyo play moja and then unaifanya weekend moja.
Najua Kenya waga weekend moja.
Na ni hivyo na umemaliza.
Weekend moja, city moja. Unacheki. Kuzia Broadway na understand that's New York, lazima wasa wakuje.
Yeah.
But for 15 weeks, afu try kuimagine ni Denzel.
15 weeks.
Yeah.
Unacheki, like tukifikiriaga juu ya Denzel tuna unaona.
Yeah.
Alafu sasa hapa imefanya nikalearn juu ya Denzel na wacha nitalenga stories za 1990, but 1990 alikuwa kwa play, si ndio? But sasa 2005 alido theater.
Yeah.
Hiyo ni Julius Caesar. 2010 akafanya Fences. Ile ilikam ikaturn into a movie.
Yeah.
Alafu A Raisin in the Sun 2014. 2018 The Iceman Cometh.
Pia hiyo imeshafanya movie.
Alafu sasa ndiye akatake 7 years break, amerudi 2025. That's how much wana respect theater.
Yeah.
But hapa kitu moja pia interesting na Kenya ni as much as maybe sisi kama audience hatu respect theater, artists respect theater.
Sana.
Kwa sasa inaitwa nini hicho? Kenya National Theatre kuipata waga how hard?
Ni hard sana. Kama saa hii imejaa mwaka mzima.
Yeah.
Of course kuna performances zingine zimechukuliwa na shule na corporate na nini, but artist unaona mention any actor mwenye unajua mwenye ako mainstream ni product ya theater.
Yeah.
So theater huwaga haijatufikisha mahali inaweza tusustain ama iko na do, but ni kitu si usema make money to make theater. Unaenda kwa film unatengeneza pesa huko kwa film and then unakam unaipoa back to theater, unaweka show inakuchukua resources, inakudrain, lakini bado hiyo satisfaction juu theater iko na satisfaction nyingine poa sana. Nyinyi mnakumbuka tukifanya plays, hiyo
Yes.
Yeah.
satisfaction tu ya hiyo feedback, instant feedback. Hiyo ndio inaweza fanya kufanya plays kama sita kama bado huja make do, but hiyo tu satisfaction ya ume create culture fulani that is different from kwenda kuona movie.
Ama kwenda klabu ama other forms of entertainment. So unapata theater hujenga wasanii sana sana sana, and that's why wasanii bado huenda na wanarudi, wanakuja kupiga show.
Aya. So saizi una prepare play gani?
Hiyo Wango wa Makeri.
Yes.
Story ya huo mama, phenomenal, fierce, imperfect character, imperfect yake yote. But ni interesting sana. It's in Kikuyu. Juu alikuwa Msapere.
Yes.
So tunaifanya in Kikuyu. Itakuwa 2nd, 3rd and 4th of May. Kenya National Theatre.
Okay. Tiko ni mangapi?
Tiko sahii tulikuwa na early bird ya thao, zikaisha mbio sana. Sahii tuko early bird ya 1500. So 1500, alafu itaruka the next tier ni 2000 advance. Ziko pale madfun.com. Una search tu Wango wa Makeri, una get tiko yako.
Yeah, jo, so tubaki tumesupport jo ikikam to nini. Yeah.
Nani anacheza hiyo character? Ama ni surprise?
Inapanda lini? Hii episode inapanda lini? But anareveliwa kesho.
Yeah.
So ni dem anaitwa Lydia Gitachu. Lydia Gitachu ni veteran.
Lydia Gitachu namjua.
Ashakuja hapa.
Yeah, ni veteran. Hata tushaimu interview.
Lydia ashakuja hapa?
Yeah.
Yeah.
Tushaimu interview hiki. Yes.
Lydia Gitachu ndio Wango wa Makeri wetu.
Okay.
Na tuko excited. Tuna ni musical, iko na moving part mob, iko na dances, iko na hizo traditional music.
Yeah. Okay.
Yeah.
Alafu 'cause let's support local, 'cause the reason why tuna support local ni wacha tuende Hollywood kidogo jo. Ulichiki Trump ameamua kuseti matariffs, eh? So aliannounce hizi tariffs, alitokea na nini? Mse waga clown mbaya, alitokea mpaka na keyboard anaonyesha wase wa States ati hii ndio happen, alafu ina happen, ina happen. So one of the countries ameseti tariffs ni Kenya. So Kenya apparently su charge vitu za States 10%, so pia sisi anatu charge 10%. Yeah. So mnachukuaje Trump? Ikikam to Trump, wewe mchukuagaje?
Trump ni mreal, ni jamaa mmoja mreal sana.
Yeah.
Anafanyanga vile imemkujia. Ni jamaa anaweza akiamua ni kumake change, ata imake tu vile anaifikiria. Anafanya vitu zenye ni good for him. Ni pia ni controversial. So mi husema tuko na mashida mingi sana kwanza kufikiria US.
Yeah.
But yes, but saa vitu kama hizi akitukujia hivi sasa, sasa sijui, I hope itatuumiza sana.
Sasa ni vile ametukujia, that's why.
I hope itatuumiza sana. Na pia sasa gava yetu pia tujue tunataka kukua side gani. Tunataka kuwa east ama west, ama tunataka tutakuwa vichwa ngumu. Juu tukikuwa vichwa ngumu sana pia hizi matariffs zitatuumiza. Saa hii tulikuwa na discuss tu kuimport vitu hapa. Ukianza kupiga hesabu tena inakuwa
Yeah, 'cause hii story ya 10%. Alafu I think kuna countries le yojuaga hata hatuwezi hit back. Wachiki place kama EU, eh? EU as soon as aliannounce hivi, waka announce hivi ingine. Hawatakaki kujua. Unajua EU waga, EU si ndio watu walifanyaga mpaka iPhone ikachange nini inaitwa? Stories za charging.
Charging. Yeah.
Yeah.
Charging.
Alafu iPhone ni warasa design. Umechikia ati saizi na threaten ati the next phone haitakuwa na port ya charging because ati wataki kutumia USB-C. Watu waga mamata. Waga ni marasa mbaya. Wacheki like yeah, kila mtu anunue wireless.
So sasa kila mtu anunue wireless charger.
Like hizi mafala hazitaki tu kukubali that ile lightning haikuwa, it was not a good idea. First of all, it takes a very long time kucharge, kutransfer data haikuwa fast.
Yeah.
Hata saizi unajua ati kutransfer data iPhone bado waga imenyonga. Unajua compared to Samsung. Samsung ukiekelea ni zzz.
Yeah.
iPhone ati juu waonyeshe. Yeah. Alafu bado unapata tu ni still ni designed in California, made in China. Yeah, so kuavoid China ni hard.
Ni hard, ni
Ni hard.
Yeah.
hard, ni hard sana.
Usha visit China?
But not yet.
Yeah. Ni kitu na unataka kuvisit ama zi?
Ay, sana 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 sana. Kuna hata fare nilikuwa niende, but haijaingiana, but ni place nataka kuona hiyo world yao.
Yeah.
Wale watu wako mbele yetu na mbali.
Yeah. Nilikuwa nacheki huyu boy anaitwa IShowSpeed. Sijui kama mlimcheki jo. Unajua huyo boy?
Alifanya nini tena?
IShowSpeed aliishia China.
Fanyanga vitu oh, ile racist.
Kuna hiyo ya racist ile alipatiwa kabanana. Hiyo ni hiyo unajua mafala kao siwezi nini. Ile ilinibamba, hii niko sure amelipwa. Alienda China akaanza kudance na ndai. Mlicheki jo? Like na ndai na dance.
Like machinese jo acheki jo, cheki vile gari jo nika supercar fulani, gari inakatika jo, iko hapo, iko na yeye, yeah.
Ina move na yeye. Unajua za Kenya zio dance due to mechanical issues.
Wewe. Eh.
Wacheki like na hizi magari ni luxury.
Hey.
Like kuna moja niko na cheki hapo,
Yeah. Nicheki inaka ile inaka Rolls Royce.
alafu unajua bei yazo ni bei zile mushindoga na mafala wa Kenya.
Shit. Yeah. Mm.
Unajua it's one
Mm.
Eish.
thing kutrust, sawa, ni one thing
Ni AI.
Mm.
kutrust ati Benz, Mercedes Benz juu ni the best, juu nini nini.
Yeah. Mhm.
It's another thing kuunderstand machinese, every industry so far China wamekopi na wakapita original. Unajua hivyo, every industry wamekopi wakapita, wamekopi wakapita.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Kwa nini tununua hizi magari tunanunua za ajab na unaweza endea China waambie ni aje, instead of hii Prado ya sijui whatever whatever million, nipatie gari inaweza survive Kenyan roads na
Yeah.
Mm.
tutaipata at lower rates. Kuna moja hapo niko na cheki hapo, like inaitwa nini, like hiyo new electric, eh?
Mm. Mhm.
Kila mtu iko na tablet yake bigi hivi,
Mm.
Eh.
yaani ile ni plane, ile ni ndege.
Mm.
Sasa shida tu ni barabara za Nairobi, fala anaweza kama kuingie.
Mm.
But ni crazy kikam to electric cars, hiyo country iko
Yeah. Iko way ahead.
way ahead, iko way ahead. Yani nafanya Tesla zinakaa ni medieval. Like ukiingia gari ya kichinese alafu ingia, alafu unacheki bei ka hiyo niko na cheki huko na hizo ma screens bigi bigi, walikuwa wanasema it's $60,000.
Mm.
Mm.
60,000 hiyo ni 7M.
Yep.
Gari mpya 7 million utapata gari mpya Kenya,
Mm. Zero mileage.
Mm.
Haiwezi.
utapata gari mzee, acheki and
Huwezi. Si hizi manini zinafika na hizo mabei, hizi ma TX manini, hata
yeah,
Mm.
higher than that, na ni gari imekaa 7 years.
huko.
Imekaa 7 years huko already.
Mm. Na inafaa kwa nini? I think if we move to China, because unajua ni wasi wengi sana, they even import their stuffs.
Yeah.
Yeah.
We'll go directly.
Mm.
They cut the middleman. Sina wasi wengi sana huenda hapo wanasema hizi vitu zetu nilienda kwa factory wakanicustomizia, niko hapo.
Mm. Yeah.
Niko sure if we show them interest ya moto
Yes.
Yeah.
wanaweza kama hapo. Unajua washajua vile Kenya kuwa,
Yeah.
Mm.
hata wamesha test ka corruption ketu kako okay sawa, wanaweza kama angushe nini showroom moja hapa
Yeah,
Yeah.
na pia factories.
mafactories hapa.
Yeah.
Mm.
Factories za kutengeneza hata batteries, kutengeneza,
So unajua even most of the trucks zinakuanga zao.
yeah.
Mm.
Hizi trucks zenye hutumia nini kujenga barabara ni zao.
Eh.
So if
Yeah, naga time ya vitu zingine za watu wengine wanaweza unda.
si hata nikama nikasikia sijui alikama kaona cost ya simiti,
Yeah.
Eh.
most of hizi ma nini ma center za kutengeneza ma concrete nini, unda simiti yao hapo.
Barabara. Yeah. Mm.
Alienda sijui oh bureaucracy mingi. Ai. Sijui, I don't know how they do it, but hiyo ni nini wao hujitengenezea.
Yes.
Huwezi ona sijui ati ka blue triangle
Mm. Eh.
Yeah.
ati kapepa kalikuwa up z.
Waliamua kujitengenezea from scratch.
Yeah. Yeah.
Yeah, but inakuonyesha jo.
So
So ufala anaitwa Trump, wewe bado nafikiri ni msee real? 'Cause hizi stories za tariffs, 'cause mi nikiangalia Kenya jo nashindwa. Sasa unatuleteaje tariffs sisi kama Kenya?
mm, mm,
I don't think Kenya tunaweza do kitu yoyote ili ati kutry kuhurt American products.
Eh.
Waga tu ni zile local laws, na hao wenyewe pia I think maybe the difference ni ukienda kwao hauambiwagi ufungue bag.
Yeah.
Unajua sio pia ni ujinga si ufanyaga, eh?
mm,
Mm.
Unajua ukiingia majuu mtu afunguagi bag, unaingiaga tu.
Eh.
mm,
Wanaweza ukifungua wataangalia kama umekuja na kitu yote dangerous.
Yeah.
mm,
Unacheki?
Mm.
But hii kufungua kuangalia ati, oh, umekuja na perfume, ushailipia tax, umekuja nao. Unajua hizo mujinga si ufanyaga waga ni pumbavu zingine.
Mm.
mm, mm,
Yeah.
Eh,
Otherwise ule boy anaitwa Kenyan American Homes alibeba 500 chapatis, angeambiwa jo lipa tax ya hii kitu jo.
mm,
Yeah. Unajua Kenya unaweza taxiwa kuingiza chapo.
by the way unaweza
mm. Ati kuja na nini ni Chipotle.
Yeah. Yeah. Unaweza, yani Kenya tunadu vitu zingine zile
Mm.
Yeah.
like we stand to lose more than we are gaining
Yeah, true.
Mm. But I think it's a high time for Kenya to now, unajua, tumekuwaga ni net importer.
through hizo.
Mm.
Yes.
Yeah. We need to, revise some policies, eh?
Yes.
Because unapata there are a lot of people waliona kuna mpenyo wa kubenefit if you're bringing in stuff na kuoverquote prices na kuweka tariff zenye hata hazi make sense.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
So but in nini in ukicompare na if they actually supported some of the factories that we saw being run, down to closure.
Mm. Yeah.
So if we actually started being independent, check, kuna hata medicine zenye unashindwa hata tuna import kufanya nini.
Yes.
Yeah.
Like, where are we receiving condoms?
'Cause India ili take over hizi story za zinaitwanga nini, generic
India ili take over.
Yeah.
by India au tengeneza zao.
Yeah.
Even that's the reason why we can afford a lot of these medicines, 'cause tunazitoa kwa India.
Yeah.
But still on Trump, mcheki alisema anaweza taka kurun for a third term.
Yeah. Yeah.
Alisema hivyo?
So
But is it possible?
There, of course.
ule ni mse is like an African leader, but wewe ndio unaweza taka kusikia two cents zako, si tushaibongaga juu hii story ya what Trump at a third term ya Trump inaweza maanisha in Africa.
Anaweza
What do you think that would mean in Africa?
I think first sidhani wanafaa kuimake it possible for him. Kwa sababu ule jamaa nini atawacha. Unaona vile Americans tulishasema ni watu wa special.
Yes.
Wali go through 4 years zake za kwanza na wakafeel bado huyu ndio msee tunataka kurudisha.
Yeah.
But umse akipatiwa chance ya kuenda two terms, umse ataacha damage bigi sana. Kama anaanza kutuintroduce tariffs sahi, na anakuanga amedespise Africa sana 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 sana.
Yes.
So I think by the time atakuwa ametoka hapo tutakuwa tumeifeel.
Si tuko tunaiangalia from hii perspective. Sisi tunaambia Ruto hatumtaki 2027, sindio? Na by any chance akishinda 2027 arudi, tuna expect by 2032 atoke. What if Trump amue kugo three terms? Unafikiri Africa kila mtu atachange constitution?
By the way, kila mtu ata kabisa.
Itakuwa ni ripple effect, kila mtu atachange constitution.
Na
Itakuwa sasa mtu anaweza run. So America hii, this thing will be so damaging to the rest of the world, eh? Especially the developing world, that I don't know.
Yeah, sure.
Hii kifala kilisema hivyo, ilikuwa kwa hii inaitwa Daily Loud, President Trump expresses desire to run for a third term in 2028, stating he'd love to face Barack Obama in a presidential race.
Sasa
Yeah, 'cause aliambiwa sijui there's a way you can circle around the constitution, sijui achio mpaka akaulizwa, aliulizwa, "Now if you do that, don't you think you've given Democrats a lifeline to place
oh, you break. Yeah.
Obama.
Yeah, Obama.
Obama?" Niko sure, I don't think alikuwa internalize such a scenario. Tunakumbuka aliangalia hiyo report akasema, "It'll be interesting,"
Yeah.
But
but I'm sure that's something he doesn't want. Kitu ripple effect hiyo kitu ni there's always, kuna kuanga na hizi mafar right movements, eh? Unajua US imekuwa like watchdog ya human rights na democracy.
yeah.
Yeah.
Najua hata kama there is a lot of nini, kuna kuanga na a lot of stigma around black people
Yeah.
Yeah.
hizo side, but imekuwa ikiact kama big brother na watchdog ya ni aje, nyinyi mkiendelea kunyanyasa hawa watu minorities, tutafanya hivi.
Yeah. Tutaweka sanctions tutafanya.
But tunasahau pia even kuna MAGA, Make Europe Great Again.
Yeah.
Yes.
Ukienda Australia kuna politician aliambiwa yeye ni timu Trump. Yeah. Alikuwa anaulizwa, "Why do we need to have Trump visit Australia for a 3-day visit and we have our own Trump here?" So ni kama fulani kalikuwa kanachongolewa na member of parliament of Australia.
Yeah.
So there are always those people wenye wana believe in supremacy ya white race.
Yeah.
Has nothing to do with the economy.
Yeah.
Yeah.
They just want to feel like their country is not invaded by other people. Na sasa shida ya Trump kusimama for that term ni utapata ripple effect, not necessarily Ruto, but raya
Yeah. Ruto
Ruto wa
zingine.
guaranteed.
kwanza.
Ruto aside.
Ruto ni guaranteed.
And then Africa
Cherargei.
Yeah.
Ochiki Cherargei. Cherargei alikuwa anasema to increase term before. Akiona hii story.
7 years, Wataongeza.
Hii ni kitu moja so nita na siku hizi najiita Prophet Habakkuk. Wacha ni prophesy. I don't think inaenda kupita one week before Cherargei tweet juu hii story ya Trump.
Lazima
Yeah.
Lazima ata tweet.
ata retweet, ata favorite.
That's how much wanataka.
Yeah.
Ilitokea lini hiyo story? Ni ya when?
Hii ni hii wiki jo. Huu mse, hiki mse unikatia.
Ni hii wiki.
Unajua kile waga kinanikatia 'cause hizo manini zake, everything that he does iko na ripple effect to the rest of the world.
Na kwanza Africa wakishapewa hiyo lifeline ya
Unajua? Yeah bana.
Unajua 4 years yake hakuwahi kanyanga Africa.
sidhani amepanga kukam tena.
Hakuwahi, 'cause we are si we are, unajua yeye akigrow up, ali grow up time yenye Racism ilikuwa big sana hiyo area.
Si ni shithole countries.
Yeah.
Najua hatukuwaga na rights. That's why unaona nasema hata nini, ifala ingine inaitwa Elon iko ati white people are discriminated against in South Africa.
Yes.
Unacheki sasa, so now unaona he would want that, eh?
Yeah.
He would want that ati why, America hiyo time it didn't need allies. Najua saa hiyo unajua hizo matreaty zote ni ile time wali exhaust resources zingine, wakaona naweza ingia Africa and then wa
Yes.
Yeah.
benefit. But saa hii wanaona, ah, ni aje, because we've done all these, bank zetu ziko hivi, let's make America na nini, Republicans happy. Na pia si Republicans peke yake, even Democrats,
Yeah.
Yeah.
because watu wakisikia ati, "Hey, ni aje, we'll get you back to where we were," ni dopamine ingine.
Ni noma.
So
But akisimama hivyo atakuwa ameempower Africans. African leaders. Ay, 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 ay.
hey, African leaders jo, hata kwa kitoka sasa.
Hakuna mtu ana respect nini constitution na
Hata kuna wenye watadedi na tutambua wamededi.
waendelee kurule.
Yeah. So the article ilikuwa ni kwa NBC News, eh?
Okay.
Yeah.
So ilikuwa ni President Trump did not rule out the possibility of seeking a third term in the White House, which is prohibited by the Constitution under the 22nd Amendment, saying in an exclusive interview with NBC News that there were methods of doing so and clarifying that he was not joking. "A lot of people want me to do it," Trump said in a Sunday morning phone call with NBC News, referring to his allies. "But I mean, basically I tell them we have a long way to go. You know, it's very early in the administration. I'm focused on the current," Trump added in some of his most extensive comments to date about serving a third term. When asked whether he wanted another term, the president responded, "I like working. I'm not joking," Trump said when asked to clarify, "But I'm not. It is too early to think about it."
Yeah.
When asked whether he has been presented with plans to allow him to seek a third term, Trump said there are methods which you could do it. Icheki. Hiki msee ni basically what he hates. He hates African leaders, but this is the most African leader that America has ever gotten.
Thing. Yeah.
Najua, huyu msee ni African leader kabisa. I think that's what unajua ausemaga.
Ni Tinubu, si Trump.
Yes.
Kimuseveni.
Ni Donald Tinubu.
Yes. Huyu msee tu akiingia tu hivi akina Sudi, the same day, let's
Hey.
Yani na unajua saa hii wako na majority, si walichukua opposition.
change the constitution.
Yeah.
Sasa wanaweza fanya kitu wanataka.
Alafu mafala unajua au think kitu nikatiaga nao ni vile au thinkigi short term sana. Hawajuagi that yes, huyu ni president anakufurahisha, but one day there'll be someone ule akufurahishi. Alafu sahau sisi wote tutadedi.
Yes.
So huwezi sema tu mse atakufurahisha atakuwa hapo forever.
Yeah.
Someone else you don't like will come there, but they'd rather change the constitution than just allow nini. But hiki fala kinataka third term. And yes, personally, on a personal level, I never liked this asshole. Move find akiwa mbuzi fulani. Alafu wagani wale unajua kama history ya South Africa, anasema ati South Africa wanatesa wazungu. Si yeye aliambiwa na nani? Na Elon.
Elon.
Na akaamini tu. Yeah, they are doing bad things in South Africa. Which bad things? Unacheki. But sasa wacha turudi kwa ng'ombe za Kenya. So kulikuwa na history ati Prime Cabinet Secretary and Cabinet for Foreign and Diaspora Affairs Musalia Mudavadi arrives in Kigali for the Global AI Summit for Africa. So kuna watu wanasema kitu yote ya AI inafaa kufanywa online otherwise. So nyinyi mnachekeaje?
Makes sense kupeleka delegation Rwanda.
Yeah. AI mnafeel, alafu Mudavadi is Mudavadi the right guy?
Alafu uone Mudavadi is the best person.
AI.
Kwani hatuna watu wa IC, hatuna nini ICT, nani delegation yenyewe nani anaenda?
I think, yeah. Kuna wase ai.
Like Mudavadi atatusaidiaje na story ya AI?
Alafu kuskafogo, si ndio inafaa kuwa ni ya Kafogo ama?
Sasa tena unaona sasa tena shida tena.
Yeah.
Juu sasa
Kuskafogo hata hajui AI.
Okay.
Wazapata ati Kafogo anasoma AI kwa ti ai ai. The Global AI Summit. Yeah, hapana hata hajui ni nini.
Yeah. Lini shida ya Kenya na wale watu wana spearhead you, ni artificial intelligence.
Yes.
Yes.
They are not even intelligent. Tukianzia hapo. So hiyo ni area yenye tunafaa kutumia the best of the best. Na Kenya wako. Ukienda in these big farms, like niko sure ukienda Silicon Valley kuna Kenyans hapo.
Yeah.
Yes.
Kuna Kenyans mi wana wakienda kuhold talks in Rome, wana discuss AI.
Yeah, kuna tech bros wako huko.
Niko sure hata ukiangalia hiyo delegation, you guys, hakuna anybody mwenye anajua what's going on.
Yeah.
For them wametumwa waangalie on how to kill it, because for them AI ni threat.
Yeah.
Kama hizi vitu, oh, msituweke kwa picha, oh, watoto wetu, oh, now we are depressed, we are suicidal.
Yeah.
So you might use for them wanaenda kuangalia to get a clear understanding, like how can this come back to harm us. Najua wameenda tu how to prevent themselves from AI.
Yeah. Yeah.
That's why ukiangalia tu akishiba asumbui na hii ila ingine akipara.
Yeah.
Eh? Do they look like they want Kenya to be that innovative?
Yeah. But talking of AI, unajua sijui kama uliona kuna, I think it's a Hollywood writer alikuwa anasema that he fed some few ideas to, I think ni ChatGPT, na ikamshtua. Like it came up with a script that hakuwa anaamini. Ushafikiria juu ya kurusha ideas kwa AI uone?
Mi hata nimekuwa nikiwork na AI kidogo kidogo. Prompts nini na unaweza sasa storyline in the company of AI, ChatGPT, unaweza uliza like unafikiriaje about hii scene? I'm writing this scene ABCD, what do you think about it? So I mean, I think AI is here to stay na tunafaa kujua vile tuna integrate.
Yes. Yeah.
Hakuna vile AI inakuja kuchukua kazi ya mtu anajua kitu anafanya, inakam ku enhance skills za huo msee.
Yeah.
For lazy people watasema ati AI inakuja kuchukua kazi yao, but we niambie, unaona kama saa hii kuna some AI integration kwa Adobe design, unaweza rusha hizi clips mbili na ufinye mahali na usave edit, like ikufanyie intercut na everything, na hiyo i make decision yake ya mahali inataka iende kwa kamera B, kamera A, na ikumalizie.
Yes.
So hiyo imefanya nini? Haijatoa editor job, imerahisisha kazi ya hiyo editor, imekusavia time, unaweza fanya hizo vitu mbili sasa kwa siku.
Imekusavia time.
So AI iko hapa hivi, na hata sisi filmmakers unaitumia, mi naitumia kwa writing, naitumia kwa ideas, naitumia kwa tuseme unadu documents, unadu pitch document, iko due in about 3-4 hours.
Yeah. Yes.
Unaifeed tu, give me a synopsis of this is what I want to say, please give me one paragraph of this, na inakutengenezea na unaweka.
Yeah.
So if Nani is typing something, Ruto is typing something kwa AI, what is he probably asking it?
Oh, okay. How do I win 2027?
ChatGPT.
How do I win 2027?
How do I spin? How do I spin the narrative ya must go?
Yes. Namwambia use Chebukati. Kwa Chebukati is dead.
Saa shida yao nao pia wanaandika speech yote alafu wanaichukua yote wanaiekelea.
Uliona Cyprian, eh?
How fanyaga hivyo?
Cyprian akasema it's funny how ChatGPT likes using the word intricate.
Yeah.
Unajua nani alikuwa na the word intricate kwa post yake?
Nani?
Oscar Sudi.
Oh.
So hebu niambie Sudi ametoa wapi jina intricate?
'Cause yeye alisema I've done data science na nini amestudy. Na ile time ina try ku make look smart.
Usound smart, eh.
Intricate ya nyuma.
Yes.
Nani pia walidi zake zote haziwachi intricate.
Zikosi intricate. So si unaona huyu ni msee mwenye amekataa ku proofread akajua this is not me.
Yeah.
It doesn't even sound natural kutumia hiyo word.
Yeah.
Anaiweka tu vile inakam.
Yeah, okay. But kona itumia hiyo ni poa. Unajua ni the future.
In the future.
Mi ni vile bado na try kuifigure out, but when I figure it out, watu wanajua figure it out.
Ah, yeah, ina nini vitu mob sana. Ina posters, nini graphics, ina enhance skill, ina enhance uko na skill fulani ina enhance.
Yeah. 'Cause hata I think at some point itatumika kuanimate, eh?
Yes.
'Cause itakuwa zile unaifeed characters, ukishachora sa inakuwa nao move them around. Unacheki hizo vitu zote zile inabidigi mtu afanye, si huwaga inabidi uchore hii frame alafu uchore the next frame.
Yeah. Frame by frame, yeah.
So sasa itakuwa ina learn like chora mtu akitembea, so ina make inakuwa much simpler.
Yes.
But tukimalizia, kulikuwa na hii story, sijui kama umeicheki. Kulikuwa na story fulani ya South Africa, kuna mtoi yuko 7 years old alinajisiwa akiwa chuo. Sijui kama mlicheki hiyo story na Prince na kitu kaa hiyo.
Na ilikuwa Prince ama ilikuwa nani? Ilikuwa Prince, yeah.
And I think atini walikuwa maparo walikuwa wamechelewa kumpick. Alafu hiyo ni kesi unajua ili happen like ilikuwa ni October last year, na saizi ndio watu wanaifuatilia.
Sasa ndio ina nini?
Sometime last year, eh. Sasa ndio watu wanafanya mariots.
So ukichukua story kama hii unafilaje?
Yes. So nasema ni sad sana for kitu kama hiyo kuhappen, but the fact that watu wamekataa vitu kama hizo zifanywe na wameenda kwa street na wamefunga na imekuwa ni national dialogue, ni muhimu sana, ni muhimu sana hizi vitu zifanyike. Na sijaona polisi wao wakiwa tear gas. Hapa kidogo tunaendanga femicide march, unapata tuna watu wanapigwa tear gas kwa streets. But it's an important conversation to be had. Ni poa hivyo venye ina spread that watu wakamkujua tuna need kuspeak against such things.
'Cause ile story ilikuwa scary jo, mtu wa 7 years old
But I think it's
Scary sana.
alafu adults.
only yeah. Ni because hizi cases hazipatangi the punishment zenye ina equal the crime. Unajua ukithink of occupying State House, you think twice.
Yes, yeah.
So ni zile issues za fuck around and find out. Huwezi rusha mawe police station. You cannot slap a police officer. Unajua hawezi enda nini, hawezi create maybe a traffic offense ama vitu kama hizo.
Yes.
You cannot be found with election materials.
Yes.
This is, unajua hii ni hata upate punishment fulani, the family still has the victim to deal with maybe for the rest of our life.
Yes. For the less, yeah.
Na unacheki Africa, that's why unapata raya fulani casually, like issue yeye kuiba phone ya prosecutor hapa Kenya ilikuwa limelight ya whatever he had done, because ilikuwa ni defilement case, ndio. Na Kenya tushakubali to some level, like maybe I did this because I deserve it, huu ni mtu wetu, acha tufichilie, unajua. But if this type of crimes were met with equal punishment, watu wangekuwa na think twice.
Yeah.
Kama ingekuwa ni try that in these Arab countries. Unajua wanakuwekea tu kapilo katikati ya street na nini na AK47.
Unapigwa nini hapo?
Hata ikifuatana hiyo ni ukiwa lucky nakujaga ni rayo kuja na daga jo.
Yeah.
Wanakudunga.
Waga ni DZ si yeah, wanakata kichwa jo.
Wanakata.
Hizo country waga ni
Ama unachapwa na tule tu ni tumawe tudogo mpaka nini.
But
Yeah.
juzi kuna hii raia ya Kericho hii walikuwa wameweka kijana maboy wawili, unaona story yao?
Yeah.
Yeah, ni kitu kama hiyo ilikuwa ya stori za Sodom ama?
Maboys wawili. Yes.
Yeah, nilisikia kitu kama hiyo. Ilikuwa nini?
Ilikuwa ni adults wawili wameweka kaboys kwa hao. So wanafanyia sodomy over and over again for a few days ama hata a month or something. So wampelekwa kotini nini, na huo jaji alikuwa anasema hii koti haitawasamehea, we will be very hard on you, we are giving you 25 years. Yani ukisikia hata story yao ulikuwa akifika kwa hiyo 25 years bado una feel hapana, haitoshi, haitoshi juu
Haitoshi.
Unaona hiyo deki inafaa kuwa amputated.
kabisa. Like tunafaa
Uishi bila hiyo.
kukuwa na measures fulani zenye the next person akifikiria kitu kama hiyo, mtu akisikia ati anataka kufanya kuona mtu huyu afikirie kitu kama hiyo, ana think twice.
Yeah.
I think that's the only way.
Yeah, 'cause nini, consequences waga ni kitu important sana.
Sana sana sana.
Like watu wanafaa kujua like choices have consequences, 'cause hii pia imeni remind story fulani nilichekia madha fulani ili happen maside za States.
Yes.
So kuna huyu madha ule alikuwa anakuwa arrested, anatolewa kwa ndae, alafu ni kama hazi yake ajui kwani anakuwa arrested, so ni aka madha. Alafu so story ikatokea madha mwenyewe ni mode na alikuwa ana nini mtoi wa 15 years old.
Yeah.
Acheki na ukicheki huyu dem unacheki clearly kabisa, si ati ni kiatu ama ni nini, ni dem iko sawa, but ameamua ku nini kucheza na watoi.
Yeah. Ndemako tu sawa.
Alafu sasa hiyo mtoi ameenda chuo, unaelewa, mtoi ameenda chuo, alafu so mother alienda pa amearestiwa.
Yeah.
Alafu unajua aliarestiwa kejani kati hazi yuko jo, Sasa unajua hazi anashindwa, wife anashikwa juu ya nini? Unajua wife jo amekuwa akicheza na watoi kwa class.
Na watoi, manze ni sad.
Yeah, wamekuwa hizo na hizo.
Kwanza ukiwa na watoi unajiambia kia nani, hii ni society gani? Mtoi wangu anakam kuingia.
Eh.
Mtoto wangu anaenda, mtoi son wangu anaenda wapi na hii society?
Alafu najua inaitwanga the white woman tears. So nachiki hapo analia 'cause ana expect akilia ataachwa.
Yeah.
Najua society yao waga, but sasa most probably utapata alilala na mtoi white pia.
Atamsare.
Sasa atakagi kujua hiyo time ni
Yeah. Atasukumwa kusukumwa.
hiyo time ndio atabaki amesukuma. Kwa sasa ingekuwa amelala na mtoi black, anza sema mtoi black alimnajisi. Unajuaga hizo?
Yeah.
Alafu mtoi black ndiye aende na shida. So wako na hizi nini. But hey, I think hii mwaka peke yake nimecheki stories kadhaa za mamode wa mamadha states, eh? Kuna moja pia nilicheki alikuwa ni sexting ama alikuwa anatumia nudes.
Si kuna mwenye there was that.
Atumia mtoi.
Kuna wenye walikuwa wanatumia like sperm za mzae, and then the nini, the teacher used to make cupcakes.
Hiyo ni chekigi. Hiyo ni kitambo, hiyo ni kitambo hiyo. Ilikuwa nasty.
But pia ni white, bado a white teacher, a couple, na alafu anapeleka chuo white.
Ilikuwa nasty, Hiyo ilikuwa ni a couple. That was a couple. Mi sasa nasema sasa hii kuna ile hao wenyewe. Kuna moja, if I'm not wrong, aliacha watu hiyo akarun train on her. Na iko chuo. Yeah. Like huko wanadu vitu za ajab. Alafu unajua sasa lazima even especially as a, na hope ma Kenyan parents wako huko washabonga na watoi wao wakaambia jo hata kitu kaa iki happen wewe usikuwe involved juu ya rangi ya ngozi yako itakuwa wewe ndio umemnajisi.
Ish. Yeah.
Wewe ndio
Well.
Cheki kama kitu ile happening na ule boy alikuwa anaitwa Emmett Till.
umemobilize dar.
Si Emmett Till ilikuwa tini Madam Lami alisema ati alimuinkia. Hizo siku za Jim Crow, siku za lynching, alilynchiwa tu hivyo. Alikuwa ni mtoi mdogo. So vile alilynchiwa vibaya ndio madhaki akasema zi huyu mtoi hafai kuzikwa na closed casket, wacha watu waone the power of hate.
Yeah. Yeah.
Nacheki. So with that in mind, kuna like tuna live in a very dangerous world, eh?
Yeah.
So lazima tukue rada bana, lazima tukue rada.
Na to speak, tuongee.
Yes. But sasa nini, creative writing, eh?
Yeah.
So your composition nafaa kuwa creative writing. Do you think su utilize composition in the right way hapa Kenya?
Yes.
'Cause kuna kuorganize zile za I stood up as strong as a horse as I walked nini nini, nilikuwa natembea aste aste.
Yeah.
Nyinyi ndo mnaandika creative writing.
Mwendo wa stairs.
Sijaisikia place yote ya Winja iko natembea aste aste, unasikia so
I ran niliadimika kama wale watatu. I don't.
So unafeel nini je hiyo story? Do we use composition in the right way in schools? Are we even teaching it the right way?
No, we are not teaching it the right way. Juu unaget hata watu walikuwa, most writers walikuwa na nini sana. Walikuwa na do compo sana. Walikuwa na do poa sana kwa compo.
Yes.
Composition na insha. Because ya hiyo tu imagination ya whatever mmeambiwa siku utaka, ambayo hautawahi sahau.
Yeah.
Yeah.
So unajipata una focus on hizo mamisemo na hizo mavitu zingine zote kurembesha story yako, whereas ungekuwa ungetrainiwa tu poa kutell tu story. Unaambiwa tu story iko na pillars fulani, iko na realism, iko na introduction, iko na body.
Yes.
Hizo ndio vitu tunafaa kufunzwa kwa creative writing.
Yes.
Inafaa kukuwa ni hiyo, ni hii story yako iko na elements fulani haifai kukosa, sio mamisemo, sio hizo ma I stood tall, I did what, like a what, like a, I went to the frog's kingdom.
I ran at a speed.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Hizo ni useless. Juu by the ukitoka tu hivi form 4 utaitumia hiyo kitu ever again.
Yeah.
Hakuna mahali umewahi tumia kwa life yako ati ikakusaidia. So I think hata chuo, I hope CBC imekam kumake hizo changes ya watu wengi wajue that ni kama ni creative writing, ni unafunzwa kukuwa creative na imaginative.
Creative writing. Yes. Yeah, 'cause hizo I think hiyo ndio kitu like inafaa kuwa unasoma kompo mpaka inaisha una jam 'cause ilikuwa nini imeisha, hii story inaenda wapi? Like hata inafaa kuwa inaisha na suspense, unajua hivyo
Kabisa inakutransport kwa world ingine.
kwa world ingine. But hii ya Kenya ni unaanza, niliamka nikiwa buheri wa afya, nikatembea aste aste nikielekea jikoni. Nilipofika jikoni nilipigwa na butwaa
Uwanja ulikuwa umejaa hapo mo.
Nikapata ametengeneza chamcha, nikapata mama ametengeneza chamcha.
mithili ya yeah.
Yeah.
Nikakunywa kiamsha kinywa cha mchana sijui cha nini.
Chamcha.
Yeah. Kiakunywa kiamsha kinywa.
Eh,
Wahenga wenye busara na hekima wakunena waliposema jogoo huwika asubuhi.
Yeah.
Ni bullshit. Like
You guys, kuna moja nililearn, you guys, nilikuwa natumia everywhere.
eh.
Ilikuwa my heart was beating like the tum tum drums of West Africa. You guys, iko ikosa.
Hiyo sikuwahi tuona hiyo.
Na nini?
Hata mimi
I
Sikia hiyo.
sijaisikia.
ran at a speed that could put cheetah into shame.
Eh.
Hey,
Yeah.
you guys, nilitry hiyo, nakumbuka muda wangu sasa wa high school.
Eh. Alikuwa impressed mbaya.
Nilibring hiyo ish.
Akakuuliza nonsense gani?
Aliandika hapo na red. Stop being bookish.
Oh, okay.
Yeah.
Yeye alikuwa
Na
Yes, unajua high school zilienda
anajua.
hiyo kitu ikachange.
zikatoka.
Sasa ukiangalia sasa hizo zote za primo aziku, you didn't continue with that bullshit.
Yeah. Eh,
'Cause sasa I think wale mamode nilipatana nao walikuwa ni mamode wako exposed sana.
Yeah.
yeah.
So niambia, this is not going to help you. You guys feel vibaya. You guys, my cheetahs, my drums,
Of tum tum.
Tum tum.
a cold chill ran down my spine.
Eh.
Nilishindwa sana nifanye nini. And that's all I knew.
Yeah.
Yeah. So,
Yeah, and ni sad sana 'cause vitu mob mtu kamkulan juu ya school.
yeah.
Mm.
So composition na insha to prepare us for creative writing.
Yes.
Debate ni kuanza kuprepare watu wale wanaweza kuwa na interest na law. Unajua hivyo?
Mm, mm.
Kuargue.
Yes.
Sisi nakuwaga tu vuka upande wetu utupate tukisema Ruto ni mzuri.
Kuliko nini?
Yeah, that ira ingine iko like inakuwaga nini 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 tana.
Yeah.
But wacha tu remind wase wango wa makali.
Wago wa Makeri.
Yes.
Wago wa Makeri 2nd, 3rd and 4th of May pale Kenya National Theatre.
Yes.
Currently tuko na shows za 7 p.m., just 3 shows 7 p.m., but wakijaza sana pia tutaongeza 3 p.m. Tickets 1500 early bird, advance zitakuwa 2000, madfun.com.
Okay. Okay.
Yes.
Yes.
A Kikuyu musical play.
Yes.
Wonderful experience. Karibuni sana.
Yes, and make sure jo umeenda huko and have mad fun, man, I guess.
Yeah.
Yes, so itakuwa ni hiyo ni second, third and fourth. Vile umeambiwa ni Kenya National Theatre, like one of the best theaters right now, si ndio? Imechapwa my renovations zingine hazijuani, ni kali kabisa, si ndio?
Yebo. Yes. Lights ziko fiti, sound iko poa, capacity iko fiti.
Alafu pia vile tumecheki kama Denzel anafanya theater jua, let's support Kenyan theater, jua. Like isikue tusidharau ni kama hii nini. Hizi ndio vitu, this is how we create jobs.
Yeah.
Yebo.
This is how we get people away from these political rallies. Unajua, we play a role hivyo, tuki create jobs for people, people won't have time to idle huku nje kwenda kwa hizi marallies za kipumbavu.
Yes.
Yeah. Yeah, so hiyo wasee baki wamesupport. So imekuwa ni episode 440, yeah?
Yeah, 440.
440.
Yes sir. Tukimalizia tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?